Jambo na Vijambo. Jambo na Vijambo.
Jamani, naomba tusikilizane kidogo eh. Sasa nafikiri tumekimbilia hii ajali. Bwana kaka, kama tulivyokupigia simu jana na kama tulivyozunguka. Mimi ninachokiona mchele tushapata, mkaa tushapata. Mnanisikia huko?
Nasikia.
Ehe, kwa hiyo mimi kikubwa zaidi hapa sanda. Nimepigana, nimekopa kopa nipate 35,000. Bado 10,000 tupate 45,000 tupeleke pale unapokopesha sanda, tukirudisha, tukimaliza kuzika turudishe. Sasa tuchange change hapo. Nafikiri nyinyi madada wako wengi mmeolewa, wengine ndio hivyo tena wazee wa kudamshi. Kaka ndio hivyo, ndio mkubwa wenyewe kiongozi. Tufanya kufanya tuzike. Mambo yote kuniacha mimi kila mwezi, mimi bado mdogo, umri wangu mimi hautoshi kubeba majukumu haya. Napenda kuwasilisha.
Kwa hiyo kiongozi ndo anazika.
Jamani, kuzika si vitendo.
Sasa tushirikiane tutende.
Tatizo lako kaka, unapenda kujigawa, unapenda kujitenga kwenye familia. Kila jambo unataka kujitenga tu, usitoe mchango, usitoe nini.
Mtu wenyewe mlevi tu anatusumbua sisi, tumekaa na
Lakini kina kaka, mimi najua msiba tunaenda kwanza kuzika, kisha maliza kuzika tukikaa chini ndio tunajadili tunadaiwa shilingi ngapi, tunadaiwa tumekopa wapi, tumekopa wapi, tunalipa pamoja.
hiyo sanda ushapata.
Lakini pia tusiangalie eti kwa sababu alikuwa mlevi ama vipi. Sisi tuchukue tu jukumu letu la kumstiri. Yeye hizo hukumu nyingine ataenda kupewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Kweli.
Kweli.
Sasa jamani.
Salama tu, karibu.
Asante, poleni sana jamani.
Shapoa bwana.
Poleni sana bwana, nimesikia bwana habari bwana, kijani kwa bichi kidogo nikasema leo nitakuja.
Sawa.
Bwana, poleni sana.
Asante sana, karibu bwana.
Asanteni.
Haya.
Naona mambo yamekuwa mengi.
Ah, usikae hapo, usikae hapo, usikae hapo. Kaa hapo juu. Kaa kwenye kiti hapo.
Wapi? Bwana,
Suti utachafua hiyo baba akakae pale juu mbona mbishi?
Bwana chonga bwana, nitaonekana nalinga bwana.
Hamna, kaa tafadhali bwana, kaa bwana.
Sawa.
Kaa bwana.
Nilijia.
Tumalizia.
Je, poleni sana bwana.
Shapoa bwana.
Poleni sana kina mama jamani.
Asante babangu, asante.
Kitabu mbele yake, nyuma yenu.
Nyuma yako.
Unaona? Tutaenda. Wote tutaenda ila tujue utaendaje, tutaenda kwa passport au tutaenda kwa barua.
Ndio.
Sawa sawa.
Unapojisikia popote mtoto unit chako jikicha una nini?
Sasa hii.
Poleni sana bwana.
Shapoa. Sasa kama tulivyozungumza, tunaendelea na sekta tulipoishia. Kwa hiyo hapo kinachotakiwa hapa ikamilike mchango. Mchango ukamilike, tukazike.
Uto.
Tukishakuzika tujue nini tunafanya.
Chakula unakuwa mjinga mjinga.
Ndio kaka.
Ndio hivyo. Kwa hiyo kwenye
Kama huyu mtoto wa nani bwana anakula vitu vya ajabu.
Mwenye mtoto wake asimchukue.
Anaenda kwa mama pale.
Njoo na solo, njoo na solo baba eh.
Sasa kitu ambacho mimi ninachotaka kudili nacho sasa kaka, hapa bwana tunakwenda kuzika, bado vitu vidogo vidogo tu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna masuala ya mchango hapo, kama ulichokuwa nacho, 100,000, 1,000,000, bilioni, trilioni, 10,000, 20,000, chochote kile.
Ndio.
Una nani tunachanga ili tuende tukamstiri mwenzetu.
Mmekoma wapi nyinyi?
Sisi tulipokwama upande wa sanda
Upande sana sababu mchele tushanunua tayari. Kwa sanda tu nini hapo tufanye mchakato maisha yaendelee ili tukamzike na sisi tuendelee mambo mengine.
Ndio.
Sababu mtu yenyewe anakuwa muhimu sana.
Kaka usiseme hivyo.
Kwa hiyo mambo ya jikoni yako vizuri.
Jikoni yuko sawa.
Huko jikoni kwa alhamdulillah, huko tumepata 1200 sio ile?
Mchele mmepata?
1800 bwana.
1800, hauna mzuri, hauna shida.
Mzuri kabisa.
Umenyoka hizo.
Basi mimi nadhani kwenye swala la chanda hilo ni swala dogo. Tunaangalia jinsi ya kusaidiana hapa.
Ndio.
Daktari ndio yuko hapa?
Hilo hapo.
Daftari ile hapo.
Bwana watu wanafariki bwana.
Huyu bwana nani ulimzidi, alikunywa pombe huyu bila kula.
Amekufa ghafla.
Huyu mzee Kazimoto alikuwa mtu muhimu sana, alikuwa mshabiki mzuri pia wa Yanga. Kwa sababu ndio kilichomuua hicho hicho.
Basi nadhani swala hili kumwombea Mungu tu ili swala liende liiche. Sawa. Hii hapa ya nani anakaa nao?
Ile sasa.
Hebu ilete hapa. Sasa wewe ndio unaenda kuchukua sanda. Unajua marehemu ana urefu gani? Unaona marehemu yupoje? Mbona fanya mambo makusudi lakini?
Lete hela bwana, mpe hela mwenzako.
Unaona hela tu ndio macho yote yanakutoka kwenye hela.
Alafu dada wewe una mume wewe?
Kwenye hela chukua. Si mlevi huyo, mbona hela yako unachukua?
Hii la sanda hii.
Nenda.
Tulia bwana, mimi nataka kuambia mimi niko msibani huku. Mchiniwekee chakula.
Jamani. Hapa tunazika marehemu. Marehemu hakuacha chochote. Na ugomvi ulikuwa sana nyumba. Kwa hiyo tukishamaliza kuzika tunauza nyumba.
Mbona mchiba mkubwa kweli kafa kigogo yani, mambo choo mabaya yani.
Wewe una akili kama hizi za marehemu sasa.
Sina maana hiyo. Mimi na watoto wangu.
Sasa asikuwa na watoto hapa nani?
Mimi naweza nikafa mkasema nimekimbia urithi, watoto wangu wataishi vipi?
Sasa
Kila mtu afina chake.
Huku mabuffet amekaa kibao yani kwa pazuri tu. Mambo yako vizuri tu huku. Basi chao. Mchiniwekee ugali bwana. Mimi ugali nitaribu tumbo bwana. Huko kuko vizuri nimekwambia msibani huko mambo mazuri, watu wengi tumeingia na malenchi huku.
Sasa tunauza nyumba tutaishi vipi? Mimi na watoto wangu nafanya kazi.
Mchiniwekee. Mbona mnalazimisha? Sasa kama mimi nitakula huku.
Nafanya kazi sasa. Mimi nikifa mtasema nimekimbia urithi, bora iuzwe.
Haya.
Hapa hapa niko hai. Ni bora nyumba iuzwe kwa sababu hapa niko hai.
Bwana yafua basi bwana.
Au unataka kunisumbua?
Msigombane, mnagombania nini nyinyi bwana?
Bora nyumba iuzwe bwana. Mimi nina watoto wangu.
Basi bwana wewe.
Bwana nini kaka?
Kuleni mcha kuu, mambo mengine yakitokea ndo mnafanya mambo hayo. Malizeni msiba kwanza. Mnaenda kufanya mambo yenu tena mambo ya kugombana gombana.
Hebu nenda kaangalia jikoni kwa mambo anasemaje.
Sawa.
Ndio mambo.
Tuepushe tu tufunike kombe. Maana mambo mengine tena nataka kwa overall tena.
Naye basi wewe.
Karibu.
Asante. Hayo ndio mambo ninayopenda bwana. Unataka kwamba mshirikiane bwana. Msio mnagombana mambo ya kuuza nyumba mtu bado hajawanania hajamzika ni jambi. Ni jambi kabisa mambo hayo.
Kubwa nzima ni nyumba iuzwe tu.
Naambieni tulieni, mpate riziki, mtu mkamzike mtu, mnatulia, mambo mengine yanaenda. Na mimi lazima nimpochi, nimesema lazima nitampochi Instagram au acha chini mmesemaje? Hamtaki. Mnampochi mtu ndio mmoja huo. Msiba nakuaje bwana wewe? Sijapenda hata kidogo.
Basi changamka basi huko bwana wewe.
Tunaleta.
Watu wote ni chakula hapa, muda mtu muda unaenda, muda wa kuzika cha ticha hii cha ticha.
Tuandae.
Bongo bwana.
Na msiba ushakuwa nongwa huko.
Kuzika cha 10 mpaka cha 10 na kasoro mtu atoa jana.
Kabla alikufa mtoto mdogo kufa mkubwa mzima.
Nini?
Karibu uje.
Uji. Bwana, hebu acha hebu kwanza hebu tumachana bwana.
Acha solo, acha baba, acha.
Uji wa nini kwanza mimi sielewa.
Anaiye.
Tunywe tukamhifadhi marehemu, tuendelee na maisha mengine.
Yaani kwamba hii ndo tunaenda kunywa afu tunaenda kuzika moja kwa moja ndo basi tena.
Hapa kaka, matanga yapo?
Hamna matanga bwana wewe.
Hamna matanga.
Mimi sizungumzii matanga, nazungumzia cha hivi.
Kwa marehemu gani kwa matanga?
Kwani pale jungu la nini?
Ule si uji mtupu na maji ya kuosha maiti.
Yaani ndo ule uji.
Yaani pale kuna uji, tukitoka uji pale tunakunywa uji, maji ya mwisho kutolea povu maiti tukapike.
Kama mbona hujaniambia?
Shika tu.
Uji tena gani?
Tunyweni chap chap tuondoke.
Kajua tulia. Kajua tulia bwana. Kajua tulia, hebu jitulije Kajua, jitulije. Jitulije Kajua, jitulije. Usifanye baya, usifanye baya, usifanye baya. Alipiga kichwa. Bwana wewe, hebu kwanza tuache masiara kwanza. Nataka hela yangu. Hivi nyinyi mnanijua mnanisikia? Nataka hela yangu.
Tatizo nini?
Hela ya nini?
Nyinyi mmepikia uji kumbe mabaya ubwabwa kumbe mmepikia uji nyinyi.
Yaani uji kama unavyojua kawaida sisi wa Afrika tulivyo. Tunaweka uji, tunakunywa, tunakwenda malaloni, masuala mengine baada ya 40.
Sasa kwa nini mjaniambia mapema kama nini huu ni uji? Kwa nini mjaniambia mapema? Mpaka mimi napiga simu nyumbani, watu wasiniwekee chakula afu nyinyi mnaweka kumbe uji huu.
Kwani unajua wewe ulijua ule nini?
Mimi ndio bwabwa kwa nimechema mchele mimi nikauliza mara kwanza mambo mengine jikoni yako vizuri. Mkasema mchele mmepata 1500. Chambo kwa nini mnakuwa mmepika ubwabwa, mmepika uji? Eh?
Sasa sisi hapo tukao
Naomba hela yangu.
Nasemaje wewe?
Eti anataka hela yake.
Naomba hela yangu.
Wewe. Senyewe tumevurugwa, sisi tumefiwa hapa, tutakupiga mpaka
Wewe mimi unanijua mimi wewe?
Wewe unanijua mimi wewe?
Wewe unanijua nakwambia au unanichukulia mimi poa poa?
Na mimi nakwambia unanijua.
Yaani mimi nimetoa hela yangu hapa afu nipikia uji hivi kwa mchele 10,000.
Alafu umetoa hela msiba mchango.
Kwa hiyo kikombe hiki nimenunua 10,000 mimi kweli nimenunua machake au mlima lichichi?
Mbona ulikuwa una hasira faza?
Mimi naachila hela ngumu hujacho. Naomba hela yangu, haki ya Mungu naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Hela sasa
Wewe mimi naomba hela yangu.
Tutakupiga bwana.
Nipigeni mimi mwenyewe mpecha kujimia. Nipeni hela yangu.
Eh? Zimia?
Nipeni hela yangu.
Tunaweza kukuzika.
Nakwambia bwana nipeni hela yangu. Mimi sipeni nipeni hela yangu.
Hapa hela hamna.
Nipeni hela yangu.
Sasa uko unaenda kufanya nini huko? Wewe mzee.
Ah, mkauji kweli bwana. Mama hela yangu bwana. Mimi nataka hela yangu bwana.
Wewe uko uamini? Wewe ulikuwa uamini?
Wewe uko poa kama ule uji?
Uji au mkanaji mama meharibu nacho ovyo ovyo.
Tunanashisha uji.
Mimi nakwambia msikilizeni. Wewe. No, jo.
Hem, tulia kwanza.
Chukua mfuko huo. Ntilie uji.
Ili weje?
Tia uji. Yaani mimi nimetoa 10,000 yangu, alafu atu mnipikie uji. Haya ndo mambo yako kwenye harusi, mnaomba mchango, chabini chabi tunachumbuana tu kwenye mitandao. Alafu mtu akija chulini mnampa mtu kidali na chingo. Hivi kwa mimi nitoe 70,000 yangu afungae chingo kweli?
Wewe, sasa wewe uji unaenda kufanya nini?
Mtajua mwenyewe ndio kugandisha ule pale afu na kwa ubwabwa. Nchi mmejua mmeshindwa Mtaelewa tu.
Unaenda kufanya nini?
Weka uji mama, weka uji mama, mjui vizuri nyinyi mnielewi. Eti nani nitampiga mtanijimia. Mimi naweza mkanipiga mkanijimisha nyinyi.
Uji mtilie tu anywe.
Umbwa ni eka uji huo.
Kwa nyumba tunauza tu.
Na jina langu nafuta hivi hapa. Msinitie habari zenu. Msiniharibie TV nyinyi mtaani hapa. Wewe mchiba gani? Mchiba wa kijingajinga au mchiba mtu anampa uji? Alafu mnasema marehemu kaganda huko Monchwali chuma nataka milioni 7. Milioni 7 si watu bora tu mtu mle vizuri mpate nguvu mkagombea maiti huko kwa nguvu zenu Mtajua wewe bwana weka uji bwana huo.
Kwani sisi na ndo walipanga wenyewe?
Naweka.
Bwana weka uji huo. Eka ongeza.
Eh? Uko serious bwana?
Wewe baba anachukua kweli uji nyie.
Anaweza kaondoka na jungu lenyewe lote.
Kwa hiyo nyinyi msijali, mimi nitafuta jina, sitaki lawama, sija kuwepo kwenye umchiba. Jifanye kama hamnijui.
Wewe baba, samahani, unaenda kufanyeje huko?
Tutakutana makaburini, naenda kuweka pochi huu na ugandisha huu.
Ha?
Kabeba.
Jamani,
Mimi kweli kifo cha huyu bwana alikuwa mlevi. Naona mambo ya kilevi mengine hayo. Wewe si ulevi ule?
Jamani, kubeba uji kwenye mfuko, mimi ndio naona mwenzenu.
Mbona maajabu haya?
Nyingine pala haraka tukamzike tumalizane na mambo.
Mimi hata ujue umetumbukia nyongo ya Mungu, uji kwenye mfuko. Alafu bora ngupo mfuko wenyewe wa nailoni basi.
Umetumbukia nyongo lete hapa nini?
Au zile suti kapiga babangu.
Kweli usimwone kila mtu mtanashati ukajua naye msafi wa moyo.
Huyo uji mtoto.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.